Ni katika mkoa wa Pwani, katika halmashauri ya wilaya mji Kibaha, ambapo jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani kwa kushirikiana na chuo cha usafirishaji NIT wamefika katika eneo hili kwa ajili ya kuhakikisha waendesha pikipiki lakini pia waendesha magari ya abiria wanapata elimu juu ya usalama barabarani ili kupunguza ajali ambazo hivi sasa zimekuwa nyingi na kusababisha Watanzania wengi kupoteza maisha.
Unaona kabisa takwimu za ajali zinaendelea kukua. Kwa tunahitaji sasa kufanya juhudi za pamoja kwa kushirikiana na mamlaka, na ndio maana tumeshirikiana na hawa wenzetu wa serikali ya hapa Pwani, maana Kibaha, jeshi la polisi, kuhakikisha tunafikia watu hawa ambao mara nyingi wanakaa pembezoni mwa barabara. Bodaboda wanasababisha ajali au wanasababishiwa ajali, na kwa sababu pia maeneo yenyewe wanayokaa, maeneo ya barabara ni maeneo hatari, na mara nyingi ni watu ambao wanaathirika. Ukiangalia takwimu zinaonyesha kwamba wanaokufa zaidi ni watembea kwa miguu na bodaboda na bajaji. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani kama basi inabeba watu 65 alafu bado haijaongoza kwa idadi ya vifo kutokana na public au magari ya umma, lakini bodaboda inayobeba mtu mmoja watu wawili inaongoza kwa takwimu hizo za ajali. Kwa hiyo unaona kabisa ni madhara makubwa sana yanajitokeza kutokana na matumizi yasiyo sahihi ya barabara, kwa sababu ajali inatokea panapokuwa na mambo mawili. Moja ni hatari ikitokea, panapokuwa na kihatarishi, lakini na makosa ya nani? Ya binadamu. Mchanganyiko ya hali ya hatari au mazingira hatarishi na mwanadamu akafanya makosa, basi ajali lazima itatokea. Ndio maana sasa tunawakumbusha watumiaji wa barabara wapunguze makosa hayo kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni za usalama barabarani. Lakini tunawafundisha pia wataalam sasa wanaotengeneza barabara, wanaosimamia vyombo vyenyewe vya usafiri, wanaosimamia sheria, ili kupunguza vile vihatarishi vinavyoweza kulingana na majukumu yao kama TANROADS, TARURA, ili wapunguze yale mazingira ambayo ni hatarishi yanayomchochea sasa dereva aweze kufanya makosa.
Fursa tumeipata ya kupewa huu ujumbe. Nyinyi ni wachache, lakini mna uwezo wa kufikisha huu ujumbe kwa watu wengine kwamba sasa hivi lazima utembee na leseni yako ambayo ni halisi unapokuwa unaendesha chombo chako cha moto. Askari wa usalama barabarani wamekwisha pewa maelekezo kwamba dereva yeyote ambaye anaendesha chombo cha kutoa huduma kwa jamii, kama atakuwa hana leseni yake, basi lazima iko chombo kizuiliwe. Kwa hiyo dereva yeyote kama huna leseni, chombo chako kitazuiwa na kupewa zile siku 3 za kwenda kutafuta leseni, utuletee leseni halisi. Kwa maana hiyo basi, kwa kupitia fursa hii nawakumbusha kwamba sasa hivi madereva hawataruhusiwa kutembea na leseni ambazo ni vivuli, zile photocopy zile hatutazikubali. Kutembea na leseni ambazo mmepiga picha kwenye simu, ile unaonyesha kwenye simu hivi, nayo hatutakubali. Wale wenye kawaida ya kutembea na lost report nao pia hatutakubali. Fanya unavyofanya, tembea na leseni yako ambayo ni halisi.
Mkaguzi Abbas Mizambwa kwa msaidizi wa DTO hapa wilaya Kibaha. Kwanza mimi niwapongeze sana NIT kwa hili ambalo au katika zoezi hili ambalo mnalifanya hususan masuala ya usalama barabarani, especially kwa hawa maafisa wa usafirishaji ambao maarufu tunaweza kusema bodaboda. Elimu hii ni muhimu sana, mimi nasema iendelee au iendelezwe, kwa sababu kundi hili ni wahanga wakubwa sana ambao au waathirika wakubwa sana wa ajali za usalama barabarani. Wakati kwa elimu hii nadhani wengi watakuwa wamejua kwamba wanapotumia barabara vitu gani wanapaswa kuwa navyo.
Kikubwa zaidi, barabara ya mkoa wa Pwani irekebishwe ili
Unadhani inaweza kupunguza ajali za barabarani ambazo zimekuwa zikitokea aidha kwa uzembe kwa madereva wenyewe?
itapunguza, ndiyo itapunguza kwa asilimia kubwa kutatua tatizo la ajali barabarani.
Naitwa Robert Charles Joseph, ni bodaboda wa hapa hapa kwa Matiasi. Kwa elimu inayotolewa ni nzuri, lakini pia sio tu bodaboda, kwenye hizi ajali Sio tu bodaboda ndo wanakuwa na makosa. Sasa kuna watu wa magari madogo, hawa nao ni kama sehemu ya bodaboda, kwa sababu ni watu ambao mtu anaweza akanunua gari akapata leseni juu kwa juu, kwa hiyo wanakuwa na makosa mengi sana ya barabarani kama tunavyoona bodaboda. Na wao wangejitahidi kuwapa elimu ili wakajitambua na wao wakaelewa wanatakiwa wapite kwenye njia zipi.
Endelea kutembelea kurasa zetu za TBC Digital ikiwemo Facebook, Instagram. Yapo mengi ambayo tutakujuza kuhusiana na ziara hii ya kutoa elimu kwa maafisa usafirishaji wa vyombo vya moto. Langu jina ni Emmanuel Samuel.